Biashara. Umewashuhudia ma content creators nikizungumza nao kuhusiana na maudhui na vitu kama hivyo, lakini pia umeshuhudia mamlaka mbalimbali nikizungumza nazo juu ya masuala ya uchumi, biashara na vitu kama hivyo. Karibu sana. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye Kibiashara Zaidi ya Super Breakfast kuzungumza nawe, na jambo gani hasa ambalo tunakwenda kuzungumza? Tunafahamu sasa hivi biashara nyingi sana zimehamia kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanafanya biashara kupitia kwenye mtandao kama Instagram, wako wanaofanya huko X yani Twitter, lakini pia wako wanaofanya biashara kwenye majukwaa mengineyo ikiwemo WhatsApp na vitu kama hivyo. Na tumeona wadau wengi sana wa biashara sasa hivi wanaona kwamba kuna soko na mwitikio mkubwa upande huo, lakini wako wengine kwamba wakati mwingine wakisema upande huo haulipi, kwa maana ya kwamba wanakosa kufuata ama kuzingatia vitu gani hasa ambavyo unaweza kufanya ili kupata zaidi wateja kutokea katika mitandao ya kijamii. Hii ni Kibiashara Zaidi, nami ni John Lawrence Rupokela. Sasa leo tumemtafuta mtaalam ambaye yeye ni content creator, na sio tu content creator, ni mwalimu mkufunzi vile vile. Kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii amekuwa akifanya mambo mengi sana ambayo kimsingi tumekuwa tukiyashuhudia kwenye peji zake za mitandao ya kijamii, akitoa darasa, akizungumza kuhusiana na masuala ya kibiashara. Atatuambia hapa. Kutembelea Instagram yake utaona vile ambavyo imekuwa ikifanya vizuri. Na nini sasa tunalizungumza, nimemtafuta ili tupige story, tutoe darasa kwa wafanyabiashara wenzangu, lakini pia kwa vijana wenzetu ambao wanaifuatilia EastAfricaRadio kibiashara zaidi, kwa wafanyabiashara inawezekana wale ambao tayari wamekwisha kuanza au wale ambao ndo wanaanza.
Kibiashara Zaidi.
Kabla ya kwenda kwenye mada yetu hasa, kwa nini uliamua kujiwekeza upande huu?
Okay. Kama unavyojua hivi sasa duniani kote, siwezi kusema nchini peke yetu, kuna changamoto ya ajira. Vyuo vyetu sasa hivi kuna vyuo vingi vinazalisha wataalamu wengi na kadhalika, na tuna changamoto ya ajira, lakini mimi nikaiona ile ni fursa kwangu. Nilivyopitia mitandao ya kijamii nikaona kuna fursa naweza nikaipata kutokea pale, nikaona why not, nikaamua kuingia kwenye mitandao na nikaamua kujikita zaidi kwenye kuwaelimisha wenzangu namna ya kutumia mitandao vizuri ili iweze kuwabadilishia maisha.
Wale unaowalenga hasa wafanyabiashara na wenyewe wamekupokeaje kwenye kile ambacho nakifanya? Unawafundisha biashara mtandao, nini uchumi, nini wa kidijiti.
Okay, namshukuru Mungu kwamba mwitikio ni mkubwa. Kadri unavyozidi kuwaelimisha watu ndivyo wanavyopokea. Na wafanyabiashara wengi, kwa sababu wengi wanahangaika na masoko, so ni rahisi sana kukusikiliza ili waweze kuvuka kutoka hatua hiyo, japo elimu bado haijawafikia kwa wingi sana na nafikiri bado kuna nafasi kubwa hata ya watu wengine kuingia pia nao wakasaidia kuelimisha watu wakaelewa zaidi ni namna gani wanaweza kuitumia mitandao ya kijamii kuweza kupata masoko, kuweza kutengeneza fedha na kadhalika.
Mr. Daniel, moja kwa moja, hebu tuambie namna sahihi hasa ya kufanya biashara kidijitali ni ipi hasa? Huu ni uwanja wako wewe, hebu tupe ili somo.
Ukifikiria tu kwamba nataka niingize biashara yangu niifanye kwenye kidigitali, cha kwanza unapaswa ufahamu unamlenga mtu gani. Kwa mfano labda kama nauza nguo, nijue hizi nguo namlenga nani. Ukishajua hiyo inakusaidia sana kujua unamwandalia kitu gani ili aweze kushawishika kununua hicho kitu unachokiuza wewe. Kwa hiyo na namna nzuri ya kufanya digital marketing au kumarket biashara ama huduma yoyote ulionayo, kwanza kabisa mjue unamlenga mtu gani. Je, utamfikiaje huyo mtu? Kwa sababu kwa mfano nitachukulia sehemu kama mitandao ya kijamii, sio kila mtu sio kila platform ya mtandao ni sahihi kwa biashara fulani. Kila platform ina audience ya kwake. Kwa mfano kuna mitandao ambayo audience yake kubwa ni vijana. Kwa mfano tunaongelea Instagram na TikTok kwa mfano, kwa sababu ya uwepo wa, unajua kuna matumizi sana ya picha na video kule, na hivyo ni vitu vya vijana.
Watu kucheza kidogo hivi.
Yeah. Lakini kuna mitandao pia inapendwa Watu wazima, kwa sababu watu wazima wenyewe wanapenda sana mambo mengi ya kusoma. Ndio maana hata ukipita mitaani wasomaji sana wa magazeti ni wazee. Ehe. Mfano ukienda kama na pia wanapenda mitandao ambayo inawapa urahisi wao wa kuweza wa kutumia. Ukienda Instagram ama TikTok kutumia kwa mtu mzima ambaye mambo haya yamemkuta ukubwani inampa changamoto. Kwa hiyo sio kila platform ni sahihi kwa aina ya biashara unaifanya. Yes, inabidi uangalie kwanza watu unaowalenga income capacity yao iko vipi. Kwa mfano mimi nikiwa nauza, kwa mfano tuseme nataka niuze gari, audience inayopatikana kwa mfano Instagram ama TikTok mara nyingi inaanzia kuanzia miaka 18 hapo kwenda mpaka 35. Au income capacity yao sio kubwa kivile, wengi wao bado wanajitafuta.
Ndio. Ni vijana.
Sasa nitapoteza energy kubwa sana kule kuliko ningeipeleka Facebook ambako nitawakuta wazee na watu wasiokuwa na elimu ile kubwa sana wana uwezo ku access kule.
To market kule. Au ukaipeleka X.
Yes, ama nikaenda LinkedIn, kuna watu wengi sana kule wenye elimu, intellectuals na nini. Kwa hiyo narudi pale pale kwenye point yangu kwamba elewa kwanza unamlenga nani. Hiyo itakupa picha kujua wapi panakufaa wewe ili uweze kupeleka biashara yako kule na iweze kukuletea matokeo yale uliyokuwa unayatarajia.
Kibiashara zaidi.
Baada ya kufahamu hili, mfanyabiashara ambaye anataka kuingia huko, jambo ambalo pia anatakiwa fahamu.
Jambo la pili sasa, umeshamfahamu unamlenga mtu gani. Jambo la pili ni kufahamu unamfikiaje yule mtu. Au tunaweza kusema unamwandaliaje chakula ambayo ndo content ili aweze kushawishika na kuja kununua ile bidhaa unayoiuza. Kwa mfano, zipo aina nyingi unazoweza kutumia kuandaa content zako kwa ajili ya wale watu unaowalenga. Kwa mfano, unaweza kuamua kwamba mimi okay, nitaonekana kama mtaalamu wa kitu hiki hapa. Kwa mfano, labda nauza suti. Umeona? Naamua okay, mimi sasa sitabezi kwenye kuuza tu, kuandaa product kwamba jamani njooni au mvalishe Naamua tu kuwa mtaalamu wa suti za kiume labda, ama suti za kike, ama suti za maofisini. Kwa hiyo najiposition kwenye mtandao kama mtaalamu wa suti za kiume.
Kiume au za kike.
Kwa hiyo content yangu kubwa sana inakuwa inalenga kwenye kuwaelimisha watu namna ya kuvaa suti, suti ipi nzuri, suti ipi ukivaa kwenye occasion ipi itakuwa nzuri. Kutokea pale sasa nitaanza kugain audience. Kwa sababu audience itakuwa inapenda kile ninachokifanya. Na ukishaamua kuwa kwenye mitandao ya kijamii inabidi uwe endelevu. Umeona, inabidi uwe endelevu. Sio kwamba natengeneza content moja leo alafu nasubiri baada ya mwezi mmoja kuja kutengeneza content nyingine, nitakuwa nimekosea sana, kwa sababu dunia inakimbia sana, na kama unavyofahamu mitandao ya kijamii, usipofanya wewe wenzio watafanya.
Ndio.
Wataonekana wao, wewe utaonekana. Kwa hiyo cha pili cha muhimu sana ni kujiposition, ni kujua mimi nawapelekeaje watu kile kitu nachotaka wakinunue.
Asa hapo ndo kuna inaleta uhusiano labda na kuwa kutengeneza content.
Yes, ndo maana halisi ya content. Ndo maana halisi ya kutengeneza content. Au wengine wanasema nani, content marketing.
Yaani ndio unakuwaje, yani kwamba hiyo ulivyosema ujue utapeleka vipi bidhaa yako. Ndio hapa tunaingiza content creations kwa ajili ya biashara. Hili likoje labda?
Tukizungumza content sio terminology mpya. Content zimekuwepo tokea enzi hizo, hata kabla ya mitandao ya kijamii ama mambo ya kidigitali haya. Kwa mfano, nina duka. Nimeshajua mimi namlenga mwanaume anayevaa suti. Itabidi nianze kufikiria ni namna gani ile content yangu nitakayoitengeneza iweze kumlenga mtu yule. Kwa hiyo mimi nitachagua kumzungumzia mwanaume anayependelea kuvaa suti. Umeona? Na content yangu nitachukua, unajua kuna aina nyingi za content. Inaweza kuwa content ya picha, inaweza kuwa content ya video, au unaweza kuamua tu unatengeneza zile wanaziita slides zile unatengeneza nazo ni content pia. Kwa hiyo unachagua ni namna gani kwako wewe ni rahisi Kuweza kufikisha ule ujumbe unaotaka kuufikisha. Wapo watu wako ni waoga labda wa kuface kamera na nini, umeona, lakini unakuta ni mzuri kwenye sauti. Okay, unaweza ukatumia sauti yako tu ukaingizia picha na kadhalika na ikaenda vizuri tu.
Kibiashara zaidi.
Ehe, tumefika namba 2. Mengine mimi nakupa muda umalize tu kabisa yote ili tuondoke. Ehe.
Na namba 3 sasa, nimeshajua nampelekea nani, nimejua mtandao gani, nimetengeneza content yangu. Sasa inafika kipindi cha kuiweka ile ile content mtandaoni sasa ili watu waweze kuniona. Sasa pale huwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kumsaidia mfanyabiashara ili aweze kupenetrate kwenye soko hili ambalo lina watu wengi wapo kule. Cha kwanza, kuna mtu anaamua kwamba mimi anajiona labda yeye ni mwepesi wa kutengeneza content ambazo ni organic. Kwanza kabisa unapaswa ufahamu, unapokuwa unatangaza biashara kuna aina nyingi unaweza kuitumia kufikisha ile content yako. Unaweza ukaamua kwamba mimi nitatumia content organic ama nitatafuta watu to collaborate kwenye mitandao ili niweze kufikisha ujumbe wangu kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo unaweza ukachagua aina yako wewe ambao unaona hii nikiitumia unapokuwa naweka content zangu itanisaidia sana kuweza kuwafikia watu nao wahitaji. Umeona? Bahati nzuri mitandao mingi, kwa mfano tunaongelea mitandao kama ya Meta, imewapa watu imewapa watu fursa ya kuweza kulipia matangazo yale ili kuweza kuifikia audience kubwa. Umeona? Kwa hiyo nikiwa nafikiria kuipeleka content yangu kwenye mitandao ya kijamii naweza kufikiria pia kutenga bajeti ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Umeona? Kwa hiyo natenga kiasi changu kadhaa, labda kwa mfano nataka nitangaze labda suti. Natenga labda nitaitangaza hii suti kwa siku labda 5. Nitatenga kiasi kadhaa cha pesa kwa ajili ya hizo siku 5 ili niweze kuonekana kwa watu wengi na biashara yangu iweze kwenda. Lakini kabisa inabidi nihakikishe kwamba kabla sijaanza kuitangaza ile content niliyoitengeneza na uhakika ina uwezo wa kumshawishi mtu akanunua. Kuliko nikiipeleka haina uwezo wa kumshawishi mtu, itaonekana kwa watu wengi lakini haita perform. So, kwa hiyo ukishatenga ile bajeti sasa, hapo ndipo unapoanza kuiweka, kuichapisha ile content yako mtandaoni. Nitahakikisha ile content ina caption nzuri. Nikizungumza caption sijui kwa Kiswahili nitaisemaje?
Watu wanaelewa maelezo.
Maelezo mazuri yako vipi? Maelezo mazuri yanapaswa yawe na vitu vitatu. Na ile content yangu inapaswa iwe na vitu vitatu.
Moja.
Cha kwanza kuna kitu tunakiita hook. Sasa sijui huku ni Hook sasa sijui kwa Kiswahili nisemaje?
Hook. Nini mnamaanisha?
Ni kwamba zile sekunde 2 za ile content ziwe na uwezo wa kumfanya mtu abaki pale.
Sekunde 2 za content zinaitwa hook, zile za mwanzo zimfanye mtu abaki.
Naweza kuamua kwa mfano labda ninauza suti, nikaamua labda niulize swali. Kwa mfano, jamani, suti, kati ya suti hii na suti hii ni ipi kwako unaiona ni nzuri?
Safi.
Umeona? Kwa mfano
Kati ya A na B bidhaa gani unaipenda zaidi? Sijui hivi, okay,
au nikaanza kwa kuongelea maumivu. Nikasema wiki iliyopita nilidhalilika nilipoenda kwenye kikao fulani kwa kukuta suti yangu bwana haina imetatuka kwa chini. Hivi unajua suti nzuri iko, yani inaanza kama kwa kuuliza swali fulani au unaanza kwa kuanza kwa kupiga story fulani ambayo inamfanya mtu abaki pale. Kwa hiyo ni muhimu sana zile sekunde 2 za mwanzo za content yako zikawa zina uwezo wa kumfanya mtu abaki kuiangalia content yako.
Safi, hook.
Cha pili ni tunaita pinpoint. Kile cha katikati sasa naelezea ile huduma ama service ama product ninayoitengeneza naielezea pale ili mtu anielewe ni kitu gani anataka kununua. Umeona?
Kati.
Na cha mwisho tunaita call to action. Sasa mtu kashanielewa, kajua anataka suti, ananifikiaje? Utamwambia nipigie simu, labda bonyeza linki itakuleta WhatsApp na nini, iwe na vitu hivyo. Kwa hiyo hata na caption yako unapoiandaa iwe na mlolongo huo huo kama ulioutengeneza kwenye content yako. Ukishaipeleka vile, lakini pia unapokuwa unatengeneza caption, hakikisha ile caption ina maneno ambayo watu Endelea kuyasearch mara kwa mara. Tunaita SEO, search engine optimization. Siku hizi hata mitandao, kwa mfano Instagram ina kitu hicho. Kuna yale maneno yanazungumzika mara, kwa mfano nimeongelea suti. Suti kila watu wengi wanasearch kwa suti. Ehe, yale maneno ambayo unahisi yanaongeleka sana kwa sana, ukiingiza kwenye caption pale inakusaidia wewe kuweza kuonekana kwa urahisi, kwa sababu mtu akisearch suti atakuona wewe unaonekana. Ehe.
Muda umetukimbia, naomba hii iwe sehemu yetu ya kwanza. Iwe sehemu yetu ya kwanza. Tutaendelea sehemu inayofuata, lakini umetuambia vya kuzingatia. Natamani sasa pengine ulivyokuwa unapata wateja, wafanyabiashara wanakosea wapi wao kwa uchache sana?
Sehemu kubwa wanaokosea ni kudhani kwamba ukishalipia tangazo la content yako umemaliza, yaani mteja atakuja tu akusubiri hivi. Hapana. Cha msingi kwanza kabisa lazima uhakikishe content unaoitangaza iwe na vigezo vyote vya kumshawishi mtu aweze kuja pale, la sivyo utaenda kupoteza hela bure tu na utalalamika.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Leo ni kwa udogo wake. Kuna masuala ya digital economy umesema, naichukua hiyo kwa ajili ya kipindi kijacho, mtu anatakiwa kuifanyaje, ikoje, tunazingatiaje. Alafu kuna kiporo fulani umeniachia hapo kati na kichukua nacho, nitaenda nacho. Kwa leo tuchukue hivi vitu vya msingi kwa rafiki zangu ambao wanataka kujiwekeza zaidi kwenye masuala ya biashara mtandao, mfanyabiashara, taasisi, maana hapa hata taasisi pia umesikia namna gani unaweza ukafanya, inaitwa digital marketing. Hatari.